Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Katika kipindi hiki bado tunaendelea kuzungumzia maudhui gani? Maudhui ni hii inayosema kwamba ihdhari luqua fi hadhihi alakhta inda huduthi lmushkila, tahadhari kuingia kwenye makosa haya tatizo linapotokea hapo nyumbani, makosa haya usiyafanye. Vipindi vilivyopita tumeyazungumza na tunazidi kuyazungumza, tunaendelea kuyazungumza. Tulisema kwamba unapogombana na mume wako usije ukasema maneno haya, kama wewe ni mume kweli niache, usiyaseme haya. Alafu tulizungumzia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatukuisoma, tukasema tutakuja kuisoma katika kipindi kijacho ambacho ndio hiki cha leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ma ba's faharamun alaiha raihatul janna, rawahu Ahmad. Tulisema kwamba ukigombana na mume wako usije ukasema kama wewe ni mume kweli niache. Maneno haya ni haramu. Uharamu wake unakuja vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote atakayemuomba mume wake talaka bila sababu ya msingi ya kisheria, mwanamke yoyote, maneno ya Mtume, mwanamke yoyote, ayuma mraa, mwanamke yoyote, saalat zawjaha talaqa min ghairi ma bas, aliyemuomba mume wake talaka bila sababu yote, bila ubaya wowote, basi tu utashi wake tu na nini, faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu mwanamke huyu hata ile harufu ya pepo kuipata. Harufu ya pepo huipati, hiyo pepo yenyewe utaipata. Yaani kama vile panapopikwa chakula labda pilau, kabla ya kula pilau lazima utapata harufu ya pilau, na ile harufu ndio inayofanya ukajua kwamba kuna pilau hapa. Sasa harufu ya pilau hujaisikia, hiyo pilau yenyewe utaipatia wapi? Kwamba haipo. Sasa mwanamke yote aliyemuomba na atakayemuomba, sio iliyopita madhi na mudhari pia mustakbal, atakayemuomba mumewe talaka, aliyemuomba mumewe talaka bila ya sababu ya msingi, bila sababu ya kisheria, mwanamke huyu ni haramu kwake yeye harufu ya pepo, yani kwamba pepo haioni ng'o. Mna ufundi sana wa kuomba wa kudai talaka bila sababu. Kama wewe ni mume kweli niache, hakuna sababu yote ya msingi. Hayo maneno tu tumeambizana kidogo, yani kama kutingisha kibiriti. Kuna vibiriti vingine vimejaa mwanangu, havitikisiki, madebe yaliyojaa, debe linalopiga kelele leo mbale ambalo halikujaa. Lakini kuna wengine na huu wakati wetu wa leo wake walivyokuwa wengi mwanangu, wazuri wa nini, wanakumwambia maneno mume, wanamwambia maneno haya. Maana hapo ulipo ukiangalia simu yake kuna message kibao, kwani huyu ana nini hata usinioe mimi? Angalia mimi nilivyo, hebu angalia, katumiwa na picha. Alafu huyo afanya mtu wa watu roho yake yote kaitoa kwako, au na wallahi wako wazuri kweli zaidi ya wewe mke ambaye uko ndani hapo, lakini wote kapiga teki tena, ambaye jamani unikome, mpaka wenzako anashangaa mtoto mzuri namna unamwambia kukome, anikome mimi na mke wangu ndani, alafu naye tena hapa ndani kuja kumwambia maneno haya eti kama wewe mume kweli niache. Naona mtashangaa na arudia rudia sana, naumia haya maneno. Mimi nawatakia kheri nyi watoto. Najua thamani ya mume. Mimi ni mume, najua thamani ya mume na thamani ya mke pia naijua. Lakini kuna wanawake ambao hawajui thamani ya mume. Kuna watu wanaona thamani kazi ni bora zaidi kuliko mume. Wako watu wanaona namna hiyo kwamba kazi yangu ni bora kuliko mume. Ni kutokujua watu maskini, ni kutokujua watu. Wewe anasema hivyo, wako watu 10 wote wamezaliwa na mama mmoja ambaye alikuwa hata kuuza mama ntilie hauzi, amekaa nyumbani tu analetewa, amewazaa na amewasomesha. Msiniache nikasema mengi, maana wallahi yanauma. Mimi nakutana na mengi kwa hawa watoto wa kike wengi, simu nyingi nazipata, wengine wanakuja kabisa wanataka kuachwa. Mtu unamweka sawa maskini na machozi yanamtoka, anarudi sema wallahi mimi shehe da sikuwa najua hivi, marafiki tu ndo kanidanganya. Hao marafiki zako wanaokupa ushauri, hao hao ndo wanaotaka mume wako.
Hao hao marafiki zako wanakupa ushauri wachane na mumeo, ukiachwa hao hao watakuwa maadui zako na ndio watakao kusema. Naweza ukaja ukaangalia yule rafiki yako ndo kesho kutwa ambaye mtalaka wako mumeo alokuacha amoa yule rafiki yako. Moyo wa mtu msitu babu, hujui. Kuna wengine nao wataka wawe kama wewe, yani wewe uwe kama wao, utembee nao mtaani, machangudoa na nini. Kuna machangudoa huko wanamuomba Mungu warudi huku wapate waume. Kuna machangudoa wameolewa, mimi najua kuna machangudoa wameolewa. Kuna mtu amekwenda, nataja Kinondoni, Kinondoni kule, kama unaenda Salenda Bridge kule, kuna sehemu kule kuna machangudoa wakati ule miaka nyuma, si mpaka sasa kama wapo. Changudoa yule jamaa kapita changudoa, anatafuta mke eti kwa changudoa. Kaenda kamkuta mtoto wa kike, kamuuliza wewe ni Muislamu? Asema eh, unajua Qur'an? Mtoto wa kike anaanguka Qur'an kama mwendawazimu na hadithi zimelala. Wewe ndio uko huku, nitafanyaje njaa na nini? Ambaye mimi nakuoa. Ni kwenu wapi? Kwetu sehemu kadha kadha. Kuanzia leo twende, ingia ndani ya gari na kupeleka kwenu, usitoke tena, kesho mimi nakuja. Jamaa kweli katia timu, kapeleka watu, kapeleka posa. Wazazi wanashangaa, wamwambia baba, utamuweza huyu? Jamani, huyu ndio nimtaka, biidhnillah huyu atatulia. Ameozeshwa mpaka leo navyozungumza, katulia na tena katulia kweli kweli. Wewe unaleta mchezo eti kwa sababu una kazi. Kazi mume hafai. Mume akikwambia, lakini ukiambiwa tu kazini ufike saa 1, unafika saa 1 kasoro nusu nzima. Mume anakuita mara tatu, mke wangu njoo, mke wangu be, naja naosha vyombo. Vyombo vitaondoka hapa nyumbani? Si ukamsikilize mume kwanza ataka kutoka. Vyombo vipo, maji yapo, nyumba ipo. Lakini yote ni mbumbumbu, mzungu wa reli. Kasha kichwa kimeshaozeshwa na mashosti, mume hana mpango tena. Lakini fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtayakumbuka haya nayowaambia. Wa ufawidhu amri ila Allah. Mdigo mkanye ya kiuya. Mtu mara nyingi mpaka akimfika ndio akimwambia sasa yashamfika, sasa ashakatwa mguu, ndio anakuelewa. Lakini kama bado hajamfika hakuelewi. Ihdhari hadhihi alibara. Mpendwa mtazamaji, mpendwa mwanangu, binti yangu, dada yangu, ndoa ni bora sana. Linda ndoa yako. Unapogombana na mume wako usiseme maneno haya, usiseme niache, kama umenichoka niache. Hapana, haya mambo yatengenezwa. Yako mambo yanakwenda yanajitokeza kweli, inafikia kwamba wazazi wenyewe, ndio maana wakaitwa wazazi wa huku na wa huku, wale wenyewe wataona kwamba kwa hapa walipofika, yule mtoto wa kiume anaambiwa na baba yake na wazazi wake, oh, mwache huo, hawezi kukwepa hapo. Wale wazazi wenyewe, jamani, hawa watoto kwa jinsi wanavyoishi wasije wakatugombanisha na sisi, hawa hawezi kuishi tena, tuumizana hawa. Wewe mwache mwenzako, mpe talaka. Sheria ya Kiislamu imewapa ruksa wazazi. Kama yamefika hapo, njia hizo zimepewa, mambo yote huwezi kuyatatua mwenyewe mwanangu, huwezi kutatua. Ndio maana Mungu akakuwekea hivi, kuna walii wa kuozesha, yakitokea matatizo ataitwa yeye, upande wa baba na wa mama, na nani, wa mke na mume, watakaa watazungumza. Lakini sasa mwakaa wanangu, madanganyana, mmekutana vioni huko sijui ni wapi, mnadanganyana tu maskini. Muelewe nyinyi mnakwenda kwa Mungu, mtarudi kwa Mungu. Mungu ameweka sheria zake. One day wako wapi wale ambao walikuwa wakitoa amri zinatekelezwa? Wako wapi ambao walikuwa ni wajeuri wamejiita Mungu? Wako wapi leo? Wote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nini na dunia na kudanganya, wasema tu kila kinachokuja wewe unasema tu. Kaa na mumeo vizuri, vumilia. Haya, nadhani umenielewa. Mtume anasema ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ma bas, mwanamke yote aliyemwomba mumewe talaka bila sababu yoyote ya kisheria, sababu ya msingi, faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu mwanamke huyu kupata hata ile harufu ya pepo. Wewe mwanangu, hutaki pepo wewe? Hutaki kuingia peponi wewe? Si wataka raha, huyu mumeo si anakuudhi? Unaona kwamba nini? Haya basi, kama wataka raha basi haya, mtii mumeo, usimwambie maneno haya ili ukapate pepo. Na pepo haipatikani hivi hivi. Vitu vizuri vyote havipatikani kwa raha. Raha haipatikani kwa raha. Inna ma'al usri yusra, uzito kwanza ndio wepesi.
Pepo inapatikana kwa yale mambo ya karaha karaha, moto unapatikana kwa yale mambo mazuri. Ukimwona mtu ataka mambo vizuri, kila ataka mambo mazuri mazuri, legelege tu, ujue upo enda choma huyo. Maana kufunga bila kuwa ngangari utafunga wewe, kuswali bila kuwa ngangari utafunga, maudhi kumvumilia mumeo bila kuwa mvumilivu kweli utaweza? Na ndio pepo zenyewe sasa hizo. Kama wataka peponi, wataka Mungu akakuingize peponi, uende salama kwa Mungu, yafuate maneno nayokuambia, yafuate maneno nayokuambia mwanangu. Naam. Araaita ukhti zawja kaifa anna hadhihi alibara tuhrimuka aljanna wa tub'iduki anha, tuhrimuki aljanna wa tub'iduki anha. Si umeona huu msemo binti yangu kwamba ulivyokuwa ni mbaya, unakunyima pepo, unakuweka mbali na pepo. Kama wewe ni mume kweli, niache. Hapo haja kuacha, ni kwamba ile kumwambia tu niache, harufu ya pepo ipate. Ni wangapi katika wanawake ambao wanasema maneno haya? Kama ingekuwa wanaume hapo hapo akiambiwa wanaacha, ni wangapi angekuwa wameachwa? Sasa wengi hawajui kwamba akisema neno hili linamtoa kabisa, linamkosesha mpaka harufu ya nani. Wako wanawake kusema kwamba niache, tena apata thawabu kabisa. Nakwambia niache, sitaki tena, niache. Wewe shekhe ukiitwa, ukiona ile sababu, na wewe mwambia mwache. Lakini kuna sababu anaongea mtoto wa kike mpaka akimaliza wafanya oh, subhanallah, inna lillahi wa inna, alafu umwangalie mwanangu, haya ndio wataka kuachana na mumeo, haya unashangaa. Lakini kuna mengine mtoto wa kike anakwambia analia na wewe unalia, analia na wewe, au yanakuja yanazungumzwa pale, yanazungumzwa mpaka amalizika, hujafanya lolote, mwambie oh, mwache huyo, muache. Na kama hutomwacha hapa mimi nitamsimamia, tutakwenda mbele, lazima muache huyo. Lakini kitu kidogo tu, niache kama wewe ni mume kweli. Subhanallah, hatari. Naam, baada ya kuwasema haya, labda tugeuke upande mwingine sasa, tumgeukie mwanaume. Maana ndoa na ndoa, msije mkasema babe shehele unapendea, lakini wallahi billahi mimi nawatakia nyinyi wanawake kheri kuliko wanaume. Wanaume wananisema sana, na hivi sasa tunavyoongea wenye matatizo katika ndoa ni wanaume. Ndio maana anasema umsemo wa Sheikh Raslan, indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan. Wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Lakini hivi sasa wanaume si wanaume kweli na wanawake nao wamekuwa si wanawake kweli. Kwa hiyo ngoja tuingie sasa kwa upande wa mume. Wa anta azizi zauji, na wewe nawe mwanamume, baba mwenye nyumba, msimamizi wa nyumba, kaa vizuri, ni zamu yako sasa kukupa nasaha zako na wewe. Naam. Idha sahat fika zawjatuki lihadhihi alibara ibtasim fi wajhiha mahma kunta ghadiban wa qul laha bal innani rajulun walan utalliqak. Naam, tayib. Wewe mwanamume, si amekwambia kama wewe ni mwanamume kweli niache? Sasa wewe mwambie wewe ni mwanamume kweli, ufanye nini ili umuonyeshe kwamba wewe ni mwana? Kumwacha sio kama wewe ni mwanamume kweli, sio ile anayeacha, hapana. Muonyeshe kama wewe ni mwanamume kweli kwa kufanya nini? Haya yafuatayo. Idha sahat fika zawjatuki lihadhihi libara, mke wako wewe mwanamume ambaye utaambiwa na mke wako kwa makelele, kwa fujo, kama ni mume kweli basi niache tuone, wewe si mume kweli, haya niache. Cha kufanya nini? Ibtasim, wewe tabasam, kunywa shubiri huku unacheka, kunywa shubiri huku unatabasamu. Na haya yashafanyika, wako wanaume kweli. Umuonyeshe mke wako kwamba wewe ni mwanaume kweli. Anapokuambia niache kama wewe ni mwanaume kweli, basi wewe tabasam katika uso wake, hata kama umekasirika kiasi gani. Yanakera, yanaudhi, ni ufyosi, ni ujeuri. Tena saa nyingine anakuambia hivyo, ni mtoto umemzidi miaka 20, miaka 10, miaka 5, mwana mdogo Hata adabu hana. Anakwambia kama wewe ni mume kweli niache. Muonyeshe kwamba wewe ni mume kweli. Akikwambia vile baada ya kukasirika, wewe tabasamu, nikuache mke wangu. Yani toa lulu katika mdomo wako. Yes, anatoa, anatema sijui cheche za nini hizo. Wewe tabasamu, mwambie maneno mazuri. Maneno mazuri ni yapi? Mwambie hivi, innani rajulun, mimi ni mume kweli. Baada ya kusema hivyo mwambie walan utalliqak, na wala sitokuacha ng'o. Huyu anayefanya hivi, huyu ndio mume kweli. Mume kweli sio yule niache, ndiyo ile imekera, umempiga vile akatia adabu na heshima, lakini haitakiwi ufanye hivi, kwa sababu amesema wewe kama ni mume kweli niache. Mume kweli haachi kwa maneno haya tu. Mume kweli anatabasamu, anamwangalia mkewe, alafu amwambia mimi ni mume kweli mke wangu, my love, my honey, my chocolate, my soulmate, sikuachi. Alafu kama kuna juisi pia wampa kila anachopata. Wataka nini mke wangu? Wataka keki, wataka bajia, wataka nini? Unatabasamu, lakini kwenye roho inakuuma kwa sababu anakukosea adabu, lakini unamuonyesha vile. Yeye moyoni hayajui, anayejua ni Allah mwenyewe. Wewe ndio mume kweli. Je, wanaume hao wa hivyo wapo? Tupo waume wa hivyo? Mpaka mimi pia nami mimi naona simo, lakini Allah ataniingiza kwa sababu hayajanitokea haya, kwa sababu nayasoma na naambia wenzangu, na mimi akinitokea, lakini Allah niepushia sinitokee, niambiwe nidaiwe talaka. Si wengine tukiwa talaka waangukapo hapo, jinsi unavyompenda mama Shehele, alafu akwambie niache, ya Rabbi epusha, tufarikiane hivi, ama afe yeye au nife mimi. Kwa hiyo mwambie mimi ni mume kweli, sikuachi. Huyu anayesema hivi ndio mume kweli, na kuna mengine yanakuja. Leo tuishie hapa. Kama wewe ni mume kweli niache, mwambie mimi ni mume kweli, sitokuacha. Sasa sikuacha, sitokuacha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.